Tathbutu al-imam, yani au isa tena au yani wa naqdi wa ijtihad, yani wantu fanzo ijtihadi adesh takulana na imamu. Isa tena al-khuruj ala al-imam, yani chiwaye muntu lazile ka imamu mlawiliye, yani na kumharibisha imamu min a'immati, yani ni haramu, haijuzi. Khuruj ala al-imam ni haramu, haijuzi. Qala Imam Ahmad: al-aslu fi qital al-bughat wa mujitu hadile, wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Isa tena iyo taifa alladhina akhraju, yani ni wantu muumini, mujitu hadi wantu muumini, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, yani au wantu hata walazio imamu, mujitu subhanahu wa ta'ala watomele kwao ni wantu muumini, aujaba qitaluhum, faizi wajibu kwao na kuharibishana nao. Asqata qitaluhum, chiwawo in fa'u, yani chiwawo warudile wala sile, yani hadi siwaharibishane naye, lakini chiwawo na kuharibisha, yani asqata anhum attabi'at fima atlafu, chiwawo wahalisije chintu matawa ulele wantu watete mali hapo jawabu hizo zote hafishowa hawatulowe habasani. Kadhalika aidan jawazu qatli kullu yani man mana'a haqqan alayhi, yani kwa ile muntu rebelo haki kwa na kuharibishanwa naye. Isa tena qala nabii sallallahu alayhi wasallam: man a'ta al-imama sifatan yadahu falyuqta', yani fastata'a, yani omuntu chiwaye lazile imam, yani mkhalifile imamu, yani mkhalifie imamu hata kamkona hade natindu yunazi'ahu fadribu unuqahu, chiwaye muntu nasula kumkula imamu mahalaye uko hade mbiganishko siche, yani mubleni. Isa tena maanaye haijuzi, maanaye ajma'u sahaba an qitali albughat, yani sahaba fanze ijma'i au muntu takulao من قتال jisa Abu Bakar qatala ahlu mani zaka, au wantu rebelo zaka, Abu Bakar fanze qitali pamo nao. Isa tena alkharijina anil imam, au wantu mkhalifu imamu ni lamnane: qaumun imtana'u an ta'ati wa kharaju an ta'atihi min ghairi ta'wilin, yani wako wantu waize kumtia imamu bila sababu, yani tawanao chintu ije au tena huwani wantu au ni qati'i tariq, yani ni kana wizi au tena wao chiwao ije ni wantu mufsidina fil ard, tena au wantu cha lamna hiyo, yani wao wanashikoa wanafanya fasadi karkanti hublo wantu au. Lamna ya pili, qaumun lahum ta'wil, wantu wanao ta'wili sababu hada imamu tafanya jawabu hii, yani nao lakini wantu haba so wingi, ni wantu haba so wingi, chwao ni haba au nao ni kana hukumu yao ni kana hukumu qati'u tariq, yani وقيل بعض العلم البغاة، لكن الصحيح ni qati'u tariq, kasana da Ali ibn Muljim matai lazilo, yani lam yu'ta hukmu albughat. Kadhalika lamna ya tatu, alkhawarij yukaffiruna ahlul haqq, wao wakufurisha wantu au fanyo dhambi hunukamlu kufurisha, yastahilluna dima'ahum muslimin, kwao au hujuza kubloa, wanakuwa na nguvu tena wana nguvu. Ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmi alkhawarij, baadhi ahli ilmi hadi qila hum bughat, yani ni kana ahlul bughat, yani yunasah, yani ufanywa nasiha, wa in tabu wa illa qutilu ala, yani chiwao waize wao wanakubloa ala ifsadihim, kwao wanafanya fasadi karkanti. Wala yaktuluna ma lam yabda'u bilqital, chiwawo takaza kwao na kuharibisha wantu hawaublowi au alkhawarij. Waqila annahum kuffarun murtaddun, baadhi ahli ilmi hadaka kwao ni wazungu ba au alkhawarij. Hiyo dhahaba fihi Imam Ahmad na kadhalika riwaya al-Bukhari wa Tabari wal-Muwaffaq kadhalika wal-Mardawi wa Ibn Baz, istadallu hadithi hiyo yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Hiyo lamna hiyo wahadilo na lamna yani qaumun yani min ahli al-haq yuriduna yani niwoni karka ahli al-haq yani au lamna yani, lakin Lasi imam kasana yani kwa wala zile nakutulubu haki jawabu yao rabbileo nakutulubu au tena ni ahlul bugha, ahlul bugha au nchwao ni wingi, lakini yurasaluhum imam, yani imamu wao natumulakati yani wamba nakusura nini jawabu zao chwao na kwa dai kumadhlama hapo imamu sa kuzulisha chwa iko chintu dhulma hapo kuzulisha dhulma hiyo au chwa iko da'wa shubha yubayyan lahum chwa iko chintu shubha ubayiniloa. Wala yajuzu muqatalatuhum, haijuzu kwa aina na kuharibishana nawe kabla an yurasal tasaw tumilowa khati. Hukmu ahlul bugha, hukmu nini hiyo? Tayib, ahlul bugha hukmu yao au wantu ahlul bugha wala zo imamu wa quta'u turuq, alfarqu bainahum baina quta'i turuq na bughat au yuqat au ahlu quta'u turuq au nikana wizi, nikana wantu wizi au yuqatalu quta'u turuq yani muqbilina wa mudbirin, chwao hata wafakete hudirkoa hushikoa. Ama wala yajuzu alqitalu man min wala min ahli albugha. Ahli albugha chwao fakete fakatoa kachume chao hulatoa ahli albughat. Ama wizi ufakatoka. Ya pili hiyo ya pili, quta'u turuq yuakhadhuna bihim ma atlafu fi alharb, chwao wahangamize chintu wahalasishe chintu au quta'u turuq ambilwa lazima kwani na kulipa jawabu hizo na kufanya jawabu hizo. Ama ahlul bugha chwao wahalashize chintu wavuze vuze mti wavuze vuze miduka wavuze ichi au ha ijenu hawaambilwe lipani ambao tete pesa ambilwe lipani ma akhadhu min yani wa ahlul bugha min al amwal الزكاة yani yao teto katika mali ya zaka katika benki haambilwe rudani au ahlul bugha. Ama au quta'u turuq haambilwa rudani yawo ubulelo wantu awo ubulelo hado wantu awo mazi yao leteni tomolani diya haambilowi au ahlul bugha. Ama quta'u turuq yawo ubulelo wao wanakutomola dia yao lamna iyo tena ahlul bugha ayi chintu yawo takuhalashu ahlul bugha hawa ijinino hawa uzowe chintu matao nakafishwa wonta takafishwa baramoi wala hawafungowi. Isa tena hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi man hamala alaina silah, yani muntu takishtalo ala almuslimina, yani chuai tuke silah ila almuslimin. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi falaysa minna suwa, yani karka yani bara'atun mutlaqa apa ni baraa yani idha hamala silah mustahillan dima'i almuslimin, tukile qori fanyizi halali mazi ya Islamu muntu oyo wala zile katika dini yakhruju an ad-din idha kana yani hamluhu laysa mustahillan, chuaye tete silaha tafanya halali mazi ya Islamu hapo mtu oyo huwa min albughat, o ndio hadua katika bughat. Hadithi hii fi fawaid, awalan tahrimu hamli silah ala almuslimin, yani ni haramu mtu kuwaina kutala silah, yani mtu kula mtu Islamu ni kabair dhunub, ni kasana za Mtume sallallahu alaihi wasallam fenze haramu. Na kwanza na hapa tahrimu hamlu silah walau kana mazihan, hata chawe nakteza tete kore namteleza mtu ni haramu, la yushra. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele yani mtu kwa hata man ashara bi aqi bihadid fa alayhi la'natullahi wal malaikati annas ajma'in, chawe tete kisutu bas namtisha mtu na Mtume mujitu kulaanile na mtumewe na malaika, ni khatari tena kisutu chawe tete. Na kwanza na hapa tahrimu alqital almuslimina ba'dhum li ba'd, ni haramu Islamu kwao na kulana katikao. Na kwanza na albara'atu mimman fa'ala dhalik, muntu chawe fenze jisia kwawe nafanya baraa. Baraa tena min kulli mukhalifin lisharia, ay muntu khalifu sharia kwawe nafanya bari, yani la yarda bihadha, yani siwelele radhi wala yuqir wala simqire yani nafanya wala yaf'al wala sifanyo naye. Hiyo tena bara'atu min al-amal, hiyo baraa kufanya amali hiyo yani nafanya ni mbovu, sifanye naye, siwelele radhi wala simqirile wala sifanye naye. Idha kana kufran, chiwao jawabu hiyo ni kufri, isa tena takufanya baraa o muntu o nafsi na amali ba bilize ba. Wa idha kana duna al-kufr, chiwao hiyo chintu ni duna al-kufr, yani takwaye nafanya baraa jawabu hizo khalta zawe nafanyo, lakini yaye ni muntu imani hiyo tafanyiza wala ya imani yake. Hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam hadithi man kharaja an ta'at, yani muntu takulawo karka at-ta'a an ta'ati wali al-amr bil ma'ruf, yani ta'a ya wali al-amr ya kufaramilo chintu ma'ruf o tena chwaye lasile ta'a hiyo wa faraqa al-jamaa walibaidi na jamaa ya Islamu alladhina hum ma'a wali al-amr au warashminuna baba amri au wa jamaa Yani walibaidi na jamaa ya Islam. Wa mata, ade file muntu oyo lamna iyo chiwaye file maitata aljahiliya, yani file ka umaitata ya jahilinima filo muntu chiwaye fanyize lamna iyo. Yani maana tena chintu jawabu khatari tena, mata maitata aljahiliya ala ghairi millati alislam, iyo jahiliya ni ala ghairi millati alislam, yani qabla alislam. Iyo hadithi hizi faida: awalan wujubu ta'ati wali al-amri bil ma'ruf, ni wajibu mtu kumtia wali amri chiwaye kufaramile jawabu ya maarufi. Na kadhalika ina ala almar'i as-sam'u wat-ta'a fima habba wa kariha, lianna amru illa ila amara bil ma'siyah, kwawe namkasa wali amri namtia yaye takufaramu chiwawe nakupenda ambukirihile, illa chiwaye kufaramile maasiya mujitu, hapo tena umtii. Fala ta'ata limakhluqin ma'siyati al-khaliq. Yani kadhalika aidan Mtume sasa man ataa al-amir faqad ata'ani, mtu tamtia amiri mtiile Mtume hadiyo. Na kwanza kwa tahrimu mufaraqati jama'ati al-muslimin sababun lisharri wal fitna, kwawe na kuwafaruka na kuwabaidi na jamaa ya Islamu ni sababu ya shari wa fitna, haijuzi. Na kwanza kwa tahdhir yani shadid biman yanqudu bai'at al-imam, tahdhir shadid mtu tukhalifu yo bai'at al-imam ni khatari zaidi. Na kwanza kwa tahdhir yani af'al al-jahiliya, mtu kwa inafanya jawabu za ahli ya jahiliya ni tahdhir zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam mata maitata al-jahiliya. Hadithi Umu Salama hadithi qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi taqtulu hadithi Ammar, yani Ammar ibn Yasir, alfi'atu yani aljamaa yani min annas yani albaghiya ay kharij an al-imam, albaghiya maana albughat yani awajlazlu katika imamu. Fi sahihaini qala yani wey ma Ammar hadi taqtuluhu fi'atun baghiya, namtahadharisha Ammar kakwaita mublo wantu au fi'atul baghiya tad'uuhum hadi ilay yad'una ila albatili wa ila an-nar, au wantu takum vila wantu katika ubatili yani na unari. Isa tena au wantu mublelo yani Ammar bin Yasir radiyallahu anhu man qatala ma'a Ali, yani walikupamuna Ali radiyallahu anhu, au mublelo ni wantu walikupamuna na Muawiya mwaka ya 37 min alhijra, yani waqa'a yani tushe zita kati yani Muawiya wa kana fi Sham, yani waliya lil-amr, waliko Muawiya waliko Sham wafanyizo apumpelo Shamu ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Thumma yani tushe yani yo zita hizo kati ya masahaba mubaya'ata, yani matai tusho mubaya'a talaba min Ali qatl Uthman, yani qatalat Uthman, yani tulubeka Ali au wantu mule Uthmani, yani kwa taslimu lahu kwa yaksalimu waye kasana da Uthman ni mana amie Muawiya kasajisio. Yani infataha almuslimina ila Islamu wala wangani wana lamna tatu ukomu wa Rashizi Ali waliko pamoja na Ali, wa pili waliko pamoja na Muawiya, yani wanakutuluba taslima yani qatalat Uthman. Watatu i'tazalu taifatain walwao ba wala sile bilize ba wala asli awan awa hasala taban mawqi' aljamal, yani يوم موقع الجمل حرب يا صفين كذلك قتل عمار، في عمار قتل أيو صفين، قتل في الشام yani ublela katika Shamu fitna baghi yani katika au mublelo waliko jeshi ya Muawiya ndio mublelo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukuri anna nabii sallallahu alaihi wasallam anna ummati taftariqu ila firqatayn, yani kwa umma kwa firqa mbili, tamruqu bainahuma mariqatan fayuqtal, yani takuwa katika itakuwa harbi nkulu. Aula taifataini bilhaq, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam au awali ya taifu walikuwa wa haki jisa Imam Ahmad leselo katika hiyo hadithi hiyo kwa fia waliko taban Ali radhiallahu anhu ndio walikuwa ala haki hiyo tena madhhabu ahlus sunna wal jamaa fima jara bainahum bijtihad yani min at-tarafain walaysa yani kwa hiyo ni chintu tushilo katika masahaba hiyo ahlus sunna jamaa hawakodhili jawabu hizo, yani haluhum yani amru ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaddu nasi talaban lilhaqi, qala khairu nasi qarni, Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum yarawna anna as-sawaba ma'a Ali radiyallahu anhu, kakwandi Ali walikuwa ala haqi.
Muawiya walikuwa bishubha wa ta'wil, yani walikuwa na shubha na ta'wili. Hiyo ndio tariqu assalam, an taskuta ma jara baina sahaba, kukwai muntu na kumamala chintu itushiro katika masahaba. Fadlun adhim wa nusratihi lirasul wa nasaru lirasuli sallallahu alaihi wasallam, kakuwao wamsaidile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lahum fadlu ala hadhihi al-umma, jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa hafadhu an-nasa ad-dina ma Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikujisio kwa maka Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi lahum haqqun ala hadhihi al-umma, ya kuwawena kuwapenda fil qalbi wathanai alaihim, kuwawena kuwafalisha bima qad yani kwa yani chintu ya bilmarufi, الترحم عليهم kuwawena kwa mujitu na warahime, walistighfari lahum, alkafu an masawihim, ku ay jawabu zao fanyizo ziwabu kwa aina kumamala hizo ndio sadirun anil ijtihad maghfur, yani jawabu hizo ila zile ijtihadi na Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa ghafirila. Man nadhara fi sirati sahaba, muntu chwaila ngalile katika sira ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amali yao fanyizo, yani biilmin wa basira ma min alayhim al-iman billahi, yani ya mujitu wal jihadi wa nusrati ad-din wal ilmu an-nafi wal amal as-salih yao fanyizo yonte hiyo, yani hizo zote na kunyuzani kwao. لو لم يرى يعني لو لم يرد الثناء عليهم في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، مجرد محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار، yani isa tena zonte hizo hasanati zao fanyizo. بعضهم خرجوا يعني في سبب سب رسول الله صحابة رسول الله wamoyo mtanzie masahaba wa mtume wa tanzilo hizo zote ni katika ujahal. Yani Qur'ani Mujitu subhanahu wa ta'ala wafalishize liannahum yani kakwao wantu waliko wantu wa sura pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ma dhukira min masawihim min yani chiwao yani chintu masawi zao itusho katika huyo maghfuru lahu, Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa kafirila dhambi zao. Tena hiyo sahaba muntu tahadhara kwa ina kodha sahaba kwa chuai muntu yani kodhele sahaba dini na ije hulawa katika dini ya Islam suluai muntu kutahadhara kwa jawabu kana hizo katika kodha katika masahaba lazima kwa na kuhafidha haki yao na haki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wapelo hiyo yani masahaba. Isa tena muntu suluai kutahadhara. Hadithi ya akhiri lazima تختار حديث عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل تدري يا ابن أم عبد؟ Yani hal tadri hapa yani ni suali, hal tadri ya ibn ummi abd, hal ta'lam ambila yani hal na iwaso ya ibn ummi abd. Awal shay hadithi ili dhaifu, yani kunyata ibn Mas'ud chambilo ibn umm abd Abdullah Mas'ud walikundie chambilo yani ibn ummi abd chambiloa. Tena isa hadithi hii ni dhaifu, lakini kaifa hukmu ambia kaifa hukmu Allah fi man bagha min hadhihi al-umma, yani lamna gani muntu chuwai bagha yani lazig yani mkhalifile wali al-amr khurujan an ta'ati yani wali al-amr kama kade la yujahaz ala jarihiha, yani chuwai yani moyo mape sibila pe jaraha peto haublowi yani wala yuqtal asiriha walo muntu ayo shikowa katika yo harbi nayo haublowi. Kadhalika aidan yani wala yutlab haribuha, muntu chwaye fakete hadirkowi hashikowi, almaqsud yani kaf yani hulatoa. Kadhalika wala yuqassam fai'uha, chiwayo jawab hola yao chiwayo ipeta katika iyo tasawi kingilo harbi hayawanyowi hizo zote yani hukumu ahlul bughal lamna hiyo. Tena hapa hadithi hii inakozana hapa faida ni husnu ta'lim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li'ard al-masail, isai Mtume sallallahu alaihi wasallam atayo upendo suala takana ndio hujibu na kwanza na hapa الاستفادة من العلم إلى عالمه في الأحكام الشرعية، yani umuntu chwaye namsualata suali hukmu shar'i kumsualata muntu alimu. Kadhalika aidan anna البغاة لا يمنع يعني لا يمنع جريمهم، يعني لا يمنع جريم ومونت أهل البغاة yani chwaye ije yani chwaye fanze jarima yani haublowi, wala yuqtalu asiruhum, chwaye shishamoyo haublowi. Inna albaqaa kadhalika أن البغاة لا يطلب من حارب منه, chiwaye fakete haendo yashikowi. Na kadhalika أن البغاة لا تغنم أموالهم, yani mali yao sio ghanima sanadan islamu. Kadhalika الإشارة أن أهل البغي لا يضمنون ما أتلفوا, yani jawabu zao wahalashizo hawafanyizo dhamana من نفس أو مال أجمعوا الصحابة, chiwaye ubulele wantu walo ai chintu hawafanyizo, yani hiyo ni ijma'i sahaba. Dakhulza jisio hadithi ya akhiri, hadithi Arfaja bin Shuraih قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أتاكم, hade muntu takini lilo, وأمركم جميعا, yani kumangeno amri yinu yonte ni moi pataneno, yani يريد أن يفسد, yani nasra kufanya fasadi katikinu muntu lamna hiyo chiwaye qinilile وأمركم جميعا يريد أن يفرق جماعتكم, يفسد yani جماعتكم, muntu lamna hiyo فاقتلوه, mubleni. Isa tena maana inakhuzana hadithi hii وجوب السمع والطاعة لولي الأمر بالمعروف, ni wajibu muntu kwaye namkasa wali amri namtia chiwaye kufaramia jawabu sura. Nakhuzana kapa أن الخروج على الإمام اجتمع عليه من كبائر الذنوب, kwa muntu kulawa na khalifa imamu ni katika كبائر الذنوب. كذلك أيضا تفريق جماعة المسلمين من كبائر الذنوب، بل أمر بقتله, chiwaye muntu kulata jamaa ya islamu ni katika dhambi mkulu mkulu, bal faramila kwaye na kubluwa. الحث على اجتماع الكلمة ووحدة الصف بين المسلمين, yani ni wantu kwao na kumangana na kwa kilima yao ni moi na safa yao kwa ni moi, hiyo ndio afdali. Na kadhalika أيضا تحريم العقد والأحزاب والجماعات, kwaye wantu kwao na kwa ahzabi na ije iyo rebela nayo mjurade واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Imalize ata apa babu أهل البغاة, zimo masail nyingi lakini hashipendi kufanya tawsii zaidi kasajisiwe inshallah fanzi ikhtisari. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا.